Wengine mitume, Yesu aliwafanya wengine manabii, Yesu aliwafanya wengine wachungaji, Yesu aliwafanya wengine wainjilisti, Yesu aliwafanya wengine walimu, Yesu ili injili isonge mbele, ae, isonge mbele, ili injili ihubiriwe, ae, ihubiriwe. Injili, injili ilipoanza, injili, injili ilipoanza, injili ilipoanza, ilianza kwa mateso. Injili ilipoanza, ilianza kwa mateso, wengine mpaka kupigwa mawe, wakachukuliwa ngozi, Yohana mpaka kukata kichwa kwa sababu ya injili, oh, kuleta wengine kwa Kristo. Injili sio kushiwa, ihubiriwe kwa gharama yoyote, we mama, ihubiriwe. Injili sio na mipaka, ihubiriwe kwa gharama yoyote, we baba, ihubiriwe, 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 oh, ihubiriwe, ihubiriwe. Wengine walitupa kwenye maji hayakuwagharikisha, wengine walitupa kwenye moto au kuwateketeza, wengine walitupa kwenye maji ya kuwagharikisha, wengine kutupa kwenye moto au kuwateketeza. Injili jamani, acha ihubiriwe, nasema injili ihubiriwe. Kama Petro na Yohana, Meshake, Shadrake, Abednego, hata Danieli, Stefano mtumishi wa Mungu, naye alihubiri injili. Tupone mimi na we, Kristo akafa, tuwe huru mimi na we, Kristo akafa yo. Tupone mimi na we, Kristo akafa, tuwe huru mimi na we, Mama, mama, hata ikiwa mbali vipi, injili lazima ifike. Hata ikiwa kijijini, injili lazima twende. Hata ikiwa mbali vipi, injili lazima ifike. Hata ikiwa mbali vipi, injili lazima twende. Hata ikiwa vijijini, injili lazima ifike. Hata ikiwa mjini, injili lazima tupeleke. Wapone watu wote, wawe huru watu wote, wapone watu wote, wawe huru watu wote. Ikiwa mbali vipi ambapo injili haikufika, sisi tutaifikisha tu.